Kusimamia lile kusudi ambalo tuliletwa kwalo, tukahamishwa. Na ndiyo maana maisha hasa ya wale watu ambao wamekulia katika dini na hawakutafuta neno la Mungu linasemaje. Tunatembea kwa maneno ya wenye dini, wakuu wa dini, ambao hao husimama kinyume na kweli ya Mungu. Unajua utabisha, lakini ngoja nikwambie, aliyelitesa kanisa la kwanza hawakuwa wapagani, walikuwa ni wakuu wa dini. Waliomkataa Yesu na kumsulubisha hawakuwa wapagani, walikuwa ni wakuu wa dini. Waliomtesa Paulo hawakuwa wapagani. Biblia inatuambia wazi, wakuu wa dini. Na hata leo wakuu wa dini wanapingana na kweli na hawawezi kukwambia huu kweli. Naomba nisomee mtumishi wa Mungu Mwanzo 1 mstari wa 26.
Biblia inasema, Mungu akasema,
Biblia inasema Mungu akasema,
tufanye mtu kwa mfano wetu,
na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Sikiliza vizuri,
na tumfanye mtu kwa mfano wetu,
na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu.
kwa sura yetu, wakatawale samaki
Sikiliza, sikiliza, amesema wakatuabudu, wakatawale samaki, wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia,
wa baharini, na ndege wa angani, na wanyama, nchi yote pia, kila chenye kutambaa,
kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
kitambaacho juu ya nchi.
Hilo ndilo kusudi ambalo Mungu alikuwa nalo, ndipo akaja na wazo la kumuumba mtu. Maana yake mtu ni nani? Ni mimi na wewe. Hajasema na tumuumbe mtu kwa sura na mfano wetu ili wakatuabudu. Habari za kuabudu ni wajanja waliolileta hili, wakatuhamisha kwenye kusudi, alafu wao wakabaki kwenye kutawala. Ayayayayayaya, kuna mtu hajanielewa. Mpaka leo anayetawala dunia ni Marekani. Mpaka leo aliyewahi kuitawala dunia ni kanda za kaskazini magharibi mwa dunia. Hao ndio ambao walibaki kuwa na utawala, lakini sisi wa Afrika tulibaki kuabudu, tunabaki kujifungia makanisani na kulia siku 7, kulia siku 9. Wakakudanganya ya kwamba ili umuone Mungu ni ufunge siku 7. Unafunga siku 7, wewe ni mkulima, wewe ni fundi ujenzi, wewe ni mbeba zege, wewe unatumia kazi ili upate mafanikio ni lazima ufanye kazi. Alafu anakuambia ili uone Mungu na ufanikiwe ni lazima ufunge siku 7 kavu. Unafunga siku 7 kavu, mwisho haufanikiwi, unakufa na vidonda vya tumbo. Alafu wao wanazidi kujinyakulia madaraka ya kuitawala dunia, maana ndilo kusudi tuliloumbiwa na Mungu. Ayayaya, kuna mtu hajanielewa. Kuna mtu hajanielewa. Sikwambii kwamba usiabudu. Sikwambii kwamba usimwabudu Mungu, lakini abudu Mungu kwa kuonyesha unyenyekevu wako mbele za Mungu, ukijua yeye ndiye anayetupa nguvu za kutawala. Kwa hiyo tunamwabudu Mungu, sio kwamba ndiyo kusudi letu. Tunaenda pale tukimwambia Mungu, ili kusudi ulilotupatia, ili tuweze kulimiliki na kulitumikia vizuri, tunakuja kwa kutuongezea nguvu. Pasipo hivyo tunaweza kufeli. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi badala yake waliokuja walituambia tuliumbwa ili tumwabudu Mungu. Leo hii watu hawatafuti maisha, watu hawapambani kuleta maendeleo, watu hawapambani kujenga waishi katika nyumba nzuri ili wamfurahie Mungu wao. Wanaona hiyo ni anasa. Watu wanaona kwa